Kwangu vinaingiliana vipi? Mimi kule ndani nimekimbia kwa sababu ya joto. Kama unaweza wewe nenda ndani, mimi nibaki hapa.
Huo ukorofi huo. Ukorofi huo Kicheche. Haya. Mizimu, naomba nyota yangu iwake.
Ah, we mzee anazeeka vibaya. Sasa na utu uzima wewe nyota iwake wapi? Yaani nyota imeshindwa kuwaka kipindi upo kijana, yenye kuwaka wakati wa uzeeni haviwezekani. Mambo ya omba, mimi nikajua naomba vitu vya msingi, ndo haya mambo yenyewe ni hayawezekani.
Enyi mizimu, naomba muisimamie, mnivutie wateja kwa wingi, ili ninapofika tu na biashara yangu itoke isikae.
Wateja wavutike kwenye biashara ipi? Ile ya vibabu. Kwanza. Yaani wenzako siku hizi wanauza biashara za maana, wewe wavute wateja kutumia hivi vibabu. Hata hiyo mizimu haiwezi fanya hiyo kazi ya kijinga. Mwacha mambo yako ya ovyo, ngoja mimi niombe zangu vitu vya msingi. Naomba vitu vya kijinga jinga hapa. Mizimu, kijana wenu nimekuja mbele zenu. Shida yangu ni moja, naomba mnisaidie, mnikuzie, maungo yangu ni madogo mno mizimu.
Yaani Kicheche unachekesha kweli. Maungo yameacha kukua wakati uko mdogo, unataka kuwa wakati ushakuwa mtu mzima. Maungo yenyewe kama hiki kibabu. Kibabu umekiona hiki ndio maungo yako. Mizimu. Msimkuzie maungo yake afe nacho hivyo hivyo kama kikababu hiki.
Unajua hayo mambo yananiliwe ya kijinga hayo yanasababisha sisi tusifanikiwe kwenye maisha yetu. Bado tuwe serious, tufanye maombi ya kweli, mizimu itusaidie, tunaita matani matani. Hem, tuwe serious bwana.
Ila kama kweli
Tuwe serious tufanikiwe. Ah, hivi vitu bwana sivitaki bwana. Ila kauli yako kuniambia kifilimbi yangu kama ni kababu imeniuma sana. Mambo ya hovyo tu mizimu msimkuzie mpaka. Ila ni kama hakikui kweli.
Allah! Allah! Allah!